أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي.
Tunaendelea ndugu mtazamaji, baada ya kuangalia baadhi ya mambo mbalimbali yaliyohusiana au yaliyofungamana na hadithi hii, mambo ambayo tumesema yanapatikana ndani ya hadithi yenyewe. Tunafahamu mambo mbalimbali, hadithi inakataza nini, hadithi inaelekeza jambo lipi. Tumesema miongoni mwa mambo ambayo Uislamu unayapa kipaumbele ni usafi wa mazingira. Usafi wa mazingira hapa umekumbushwa na hili la kuchunga vyanzo vya maji na kutunza maeneo ambayo maji yanapatikana. Sasa tumeambiwa maji yaliyotulia mahala pamoja ambayo hatiririki, uwezekano wa kuyachafua mtu ni mkubwa. Mtu kafanya ngono kule, halafu akiyatumia maji hayo kwa kuoga akajitosa mle mle, maana yake tayari kabisa ashatufanya sisi tunyanyapae kuyatumia maji yale, tuone kinyaa kutumia maji yale. Kwa maana hiyo inashauriwa kisheria tuchunge na tuangalie maji na usafi wake. Lakini pia katika Uislamu inaonekana inajuzu mtu kujisaidia katika maji ambayo yanatiririka, inajuzu, na wakati mwingine inakuwa ni busara. Tuchukulie mfano, mtu anavua katikati, amesogea hivi katika maji yanayotiririka, akawa yuko katikati ya sehemu ile ya maji anavua. Sasa akiangalia mbele, pengine kuna mwendo wa dakika 5-6 ndio awe ametoka kwenye maji, na kila kona yuko katikati anavua na mshipi wake. Huyu kwake itakuwa ni busara, maadamu anajisikia kujisaidia na maji mengi kama yale yanatiririka, ajisaidie tu hapo hapo, si apate tabu atoke kwenye maji yale aje juu huko ndio ajisaidie. Lakini yakiwa maji kidogo, ni busara zaidi kutofanya hivyo, kwa sababu kinyaa na kuyachafua kuna baki pale pale. Kwa hivyo hapa tunaposema inajuzu, sheria imeangalia nini? Liqillati talawuthihi, ule uchafukaji wa maji unakuwa ni mdogo sana, yaani dhana ya kuchafuka inakuwa ni ndogo sana kuliko tunavyotarajia sisi. Kwa maana hiyo sheria haioni sababu kwa nini mtu akatazwe. Ndugu mtazamaji, khulasa au ufupi wa maelezo hapa ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anatutaka tuzingatie taratibu za usafi, taratibu za umaridadi, kwa maana ya kwamba kila mmoja wetu asiruhusu nafsi yake kujisaidia kwenye mahala ambapo maji yametuama. Kwenye hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama hii inayotaja kutojisaidia katika maji yaliyotulia na hali ya kuwa mtu ana janaba, kuna hadithi nyingine ambayo inakazia mkazo wa jambo kama hilo. Na hadithi hiyo upande wa maana haipishani sana na hii, na kwa maana hiyo tumeona hii moja na maelezo yake inatosha kabisa kuweza kutupa ile picha halisi. Lakini kubwa zaidi ni kujua kwamba maji tunayozungumzia hapa ni yale ambayo athari za kujisaidia zinaweza kujitokeza, ule ukinyaa. Manake leo tunajua unaweza kukuta maji mengine yametulia mahala, lakini mengi sana kupita kiasi. Je, wingi huo utazuia ule ukinyaa usiwepo? Hautazuia. Lakini kama si mengi kiasi hicho, lakini yanatiririka yale maji, yanatembea hivi, ni dhahiri kwamba ule ukinyaa unakuwa haupo na mtu anaweza akayatumia bila wasiwasi wowote. Kwa hivyo riwaya thumma yaghtasilu minhu, kisha akawa anaoga kutokana na maji hayo, na katika mapokezi mengine thumma yaghtasilu fihi. Kwa hiyo zote hizi riwaya zimetaadadi, zimepishana pishana, lakini zina maana moja. Na baada ya hapo Ndugu mtazamaji, tutumie muda vizuri, tuangalie sasa hadithi nyingine ambayo Imamu Abdul Ghani al-Maqdisi ameiorodhesha katika kitabu chake, ikiwa ni hadithi ya nambari 6. Hadithi hii anaitamka kwa kusema alhadithu sadisu an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala idha shariba alkalbu fi inai ahadikum falyaghsilhu sab'an. Hii hadithi muttafaqun alayhi, na katika riwaya aliyonfarid Imamu al-Bukhari, Imamu Muslim inasema ulahunna biturab, hayo saba hayo, lile moja la mwanzo katika hayo saba ni mchanga ushirikishwe katika kutumika. Sasa maana ya hadithi hii, au kama kuna maneno ya kuangalia, tunaangalia ni yale ya kawaida, kwa sababu idha shariba alkalbu fi inai ahadikum falyaghsilhu sab'a. Maana ya hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha shariba alkalbu, mbwa atapokunywa, fi inai ahadikum, katika chombo cha mmoja wenu, falyaghsilhu sab'an, basi na akioshe kile chombo mara saba. Narudia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, imepokewa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal, amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha shariba alkalbu, anapokunywa mbwa, anapokunywa mbwa. Hakusema hapa unywaji huu kawekewa anywe, unywaji huu ni kanywa tu aliyoyakuta, lakini tunachotaka kuangalia athari za hiki chombo ambacho maji yaliyokuwemo kayanywa mbwa. Idha shariba alkalbu fi inai ahadikum, atapokunywa mbwa katika chombo cha mmoja wenu, falyaghsilhu sab'a, basi na akioshe mara saba. Walimuslimin, na katika riwaya mapokezi ya Imam Muslim peke yake inasema badala ya falyaghsilhu sab'an inasema ulahunna biturabi, moja ya hizo mara saba uhusike na mchanga. Kwa maana hiyo anapaosha mtu mara moja katika uoshaji wa kawaida, mbili, tatu, mpaka inafika saba zinamalizika. Ndugu mtazamaji, katika hili la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kututaka tuoshe mara saba chombo kilichochafuliwa kwa mbwa, wanalahikisha wanavyuoni wa sheria mnyama nguruwe. Akinywa nguruwe, basi yale makatazo au ule ukinyaa unazidi, na wala isikudanganyi kuona kwamba watu hawajali, hawatilii maanani wanyama kama mbwa wanachezewa, lakini baadhi ya madhahibi wanatunzwa zaidi ya anavyotunzwa mtu, pengine zaidi ya mtu anavyomtunza mwanawe, pengine mbwa anazidi. Hata upande wa chakula mbwa huwa anazidi kuliko mtu mwingine. Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tunachotaka tusisitize kwako hichi ni kwamba tendo la kutakiwa tuoshe mara saba, na mara saba hizo, moja ya mara saba, ima ya kwanza au hata ya mwisho, utumike mchanga. Kinachoangaliwa nini hapa? Mchanga unasaidia kusugua pale mahala, kutoa denda lile, mate machafu mazito ya mnyama khabithi, ambaye kwa vigezo vya Uislamu mnyama kama mbwa ni mnyama mchafu, mnyama ambaye hata ule umiliki wake una masharti. Kumiliki mbwa iwe ni kalba saidin, wa kuweza kuwinda Mbwa ambaye mtu anatembea naye katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuwinda na si kwa ajili ya kuchezea tu. Lakini pia mara saba hizo ambazo tunazozitumia kwa ajili ya kuondolea uchafu, tuko huru, tunaweza kufanya mara ya kwanza na tunaweza kufanya ile ile ya saba, lakini ni vizuri iwe mara yeyote ile isiyokuwa ya mwisho, ili tunachotaka ukishaosha mara ya kwanza au ya pili au ya tatu au ya sita kabla saba, maana yake hizi mara zilizotangulia zitakujaosheka kwa namna ile nzuri, sababu ukishamaliza mara sita zile, ya saba utatia maji, au mara tano ya sita utatia maji, au mara nne ya tano utatia maji. Kwa ujumla inapatikana usafi wa hali ya juu katika tendo letu hili. Na hadithi hii ni miongoni mwa hadithi ambazo zimetaadadi riwaya, yani yale mapokezi yake yamekuwa ni mengi sana. Huyu kapokea, yule kapokea, yule kule kapokea, na bahati mbaya mapokezi hayo yote hayaashirii kabisa kuwa kuna kitu kinachoweza kikazidi uchafu wa mbwa na nguruwe. Sisi tunasema mbwa na nguruwe kwa mtazamo wa Uislamu ni katika wanyama wachafu. Umiliki wa mbwa iwe ni kwa sababu unawinda wanyama pori huko, anakusaidia kufukuza, au unataka kufanya ulinzi, pengine kuna uhalifu, unatunza mali zako pale, waweza ukawa na mbwa akawa anasaidia angalau kwa makelele yake kukuamsheni nyinyi mliolala. Lakini kuwa na mbwa huna kazi naye, ni kwa sababu tu watu waogope nyumbani kwako, geti kali, una hivi una hivi. Kwa kweli, kwa maelezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kutakhidhi mbwa akawa naye na hana kazi ya msingi ya kuwa naye yule mbwa, ili mradi tu yupo yupo kuwatishatisha watu, kuonesha yeye ndio yeye, kwa kweli anapungukiwa kiwango cha hali ya juu. Mtume anasema akiwa mtu ana mbwa si wa kuindia wala si wa kufanya ulinzi, kila siku kama katika amali njema kama alifanya, anapungukiwa kiasi cha qirati mbili, na qirati mbili, kila qirati ni kama mlima wa Uhud. Ndugu yangu mtazamaji, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku tawfiq, aturuzuku ucha Mungu, aturuzuku kuogopa makatazo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake kuyaendea, kwani wao wanatueleza yale ambayo yana kheri kwetu sisi. Kwa haya machache, tukutane katika kipindi kijacho kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na msaada wake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك. أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك.